Ni zoezi la upimaji wa saratani ya matiti ambalo linaendelea hapa mkoani Tanga kwa muda wa siku 3 katika kituo cha afya Ngamiani, Mikanjuni pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo.
Tatizo la saratani ya matiti kwa mkoa wetu wa Tanga kwa kweli ni kubwa, naweza kusema, kwa sababu kwa nini imekuja programu hii ya sasa hivi ya uchunguzi wa matiti ni kwa sababu ilionekana kwamba wagonjwa ambao tunawapa rufaa kuelekea kwenda hospitali ya matibabu ya saratani ya Ocean Road ya Dar es Salaam, mkoa wa Tanga ulikuwa ni mkoa wa pili kwa idadi ya wagonjwa ambao wanaenda kwa ajili ya kutafuta matibabu. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, na sisi katika programu hii ikaonekana kwamba mkoa wa Tanga ni mkoa ambao inabidi uhusishwe katika programu hii ya kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti ambayo inakuwa ni bure.
Kwenye upande wa malengo tumelenga kufikia takriban wanawake zaidi ya 1500 kwa muda wa hizi siku tatu. Kwa hiyo tunategemea angalau tupime kina mama 500 kila siku, na tunategemea kwa wale wote watakaokuja na dalili zozote za awali za saratani ya matiti, tutatoa vile vile huduma ya uchunguzi wa kina.
Na hii tunasisitiza sana kwa wanawake kwa sababu tatizo hili likishakuwa kubwa tayari tunapata changamoto hasa kwenye familia, lakini pia kwa taifa, kwa sababu nguvu kazi inapungua. Sababu tunahitaji kuwa na afya njema ili tuweze kufanya kazi zitakazotusaidia katika familia yetu, lakini pia katika nchi yetu, katika kujenga taifa letu. Kwa hiyo tuko tunawahamasisha sana wananchi walioko mkoa wa Tanga.
Na hapa nilipo nimepata vipimo kabisa, nimefanya ultrasound bure kabisa bila kutoa chochote, na afya yangu imeonekana kwamba kidogo nina matatizo kwenye ziwa langu la mkono wa kushoto. Lakini pia pamoja na hivyo wameniambia pia kesho niende Bombo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa.
Watakaobainika kuwa na saratani hiyo ya matiti watapewa rufaa kwa ajili ya kwenda kupata huduma zaidi. Mariam Shedafa, Azam News.